Tumerejea hapa moja kwa moja, tuko hapa katika uwanja wa Bashungwa uliopo Kayanga, Karagwe, Kagera. Tuko hapa tunazungumza ndani ya Good Morning Arise and Shine, tukizungumza mambo kadha wa kadha. Ni saa 3 dakika 15 kwa sasa Afrika Mashariki. Hii ni asubuhi ya baraka kabisa, tukiwa hapa uwanjani tunasubiri moto wake na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer. Mimi ni Rambegeza Balozi Ufalmeni, mwenzangu hapa ni David Pasco maarufu sana kama Fridge Bovu. Bwana, friji haligandishi kabisa.
Friji aligandishi na hali ya hewa leo. Jua kijua walau kimetoka, lakini kuna kaupepo kanapuliza.
Jua lipo lakini baridi kali.
Unajua huko hakuna bahari, lakini ziwa Victoria ipo, ziwa Victoria
Lakini kutoka hapa tulipo ni pana umbali sana mpaka Bukoba kule.
ndio unaipata ziwa Victoria, lakini unaiona hali ya hewa, na of course kwa sababu pia ya misitu unaona huku miti ipo ya kutosha. Pale Dar es Salaam hakuna miti, kwa hiyo ndo shida. Sisi feni ndo inatupepea, lakini huku tunapepewa na miti.
Sawa sawa. Tuko hapa Karagwe, niko na mwenzangu hapa na leo tutazungumza michezo. Popote ulipo unaweza kushiriki nasi kwa ujumbe mfupi maandishi, namba ni 0769043092. Na moja kwa moja zipo taarifa za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia taarifa za michezo nje ya mipaka ya Tanzania. Tuanzie hapa nyumbani, ni kwamba timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, leo itashuka dimbani majira saa 2 kamili usiku kukipiga dhidi ya timu ya taifa ya Morocco katika mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Saa 2 kamili usiku timu ya taifa itakuwa ina peperusha bendera ya taifa la Tanzania dhidi ya Morocco. Mashabiki wa soka Tanzania wameombwa kufika kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa, na wasemaji wa timu zote wa timu mbili kubwa Tanzania, Simba na Yanga, namzungumzia Ali Kamwe wa Young Africans na pia Ahmed Ali wa Simba, wamezungumza na mashabiki kuwaomba wafike kwa wingi Benjamin Mkapa kuisupport timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Tuwasikike kwa pamoja wakizungumza
Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya.
Tunawaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani. Tutaingia uwanjani wote siku ya kesho. Kwa mapema tuvae jezi zetu, tujiandae kuja kwenye sherehe siku ya kesho.
kuelekea mchezo wa siku ya leo. Timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na timu hiyo imefanya mazoezi ya mwisho na utaona vile ambavyo wamepasha jana kuelekea katika mchezo wa hii leo majira ya saa 2 kamili usiku, Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Jana tulikuwa na David Pasco hapa, tulizungumza kuhusiana na huu mchezo timu ya taifa Tanzania dhidi ya Morocco, na tukasema kwamba Tanzania na Morocco ukiangalia Tanzania tumeachwa mbali, lakini kwenye current form ni kwamba Stars wako bora kwa sababu wao namba zinaonyesha wamefanya vizuri kuliko timu zote. Leo saa 2 kamili mchezo na utazamaji, David Pasco.
Naweza nikasema ni mchezo mzuri sana kwa sababu Tanzania tulianza vizuri sana michuano hii na tumefanikiwa kuongoza kundi tukipata matokeo ya ushindi kwa mechi zote tatu, sare moja. Kwa hiyo inaashiria ni kwamba ni moja ya mechi nzuri sana kwa sababu timu yetu ya taifa kwa sasa imeimprove kwa kiwango kikubwa, na hii ni mara baada ya wachezaji wazawa kutoka kwenye vilabu kadha wa kadha kuweza kuonyesha ubora wetu. Tunafahamu ligi yetu pia imepanda kwa nafasi kadhaa. Tulishawahi kukaa hadi nafasi ya 4, nafasi ya 5 hadi nafasi ya 6. Kwa hiyo ligi inapokuwa inaimarika, pia wachezaji ndio wanaoifanya ligi hiyo imarike. Na mimi napongeza sana pia ujio wa wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu, na hapa nitampongeza pia Rais Wallace Karia kwa kuruhusu idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu. Tulikuwa na wachezaji watano mwanzo kabisa, tukaja tukawa na wachezaji 8 wa kigeni, and right now tunao wachezaji 12 wa kigeni. Na yote ni nini? Kwa sababu ya kuwapa wachezaji wetu pia experience, lakini pia ule ushindani katika pitch. Sasa leo hii unaona ukichukua wachezaji watatu kutoka Young Africans unaipata ile quality na form kwa wachezaji wa kigeni tu ambao ni professional players wanatoka nje. Kwa nini? Kwa sababu wameweza kuongeza uwezo na ubora wakiwa kwenye vilabu vyao. Ukichukua wachezaji wa Simba unaona namna ambavyo wanashindania namba, ukiwapeleka kwenye timu ya taifa ushindani unakuwa mkubwa sana.
The same as Azam, nao pia Azam pia wana wachezaji wengi wa kigeni. Kwa hiyo nao pia wanafyonza vitu kutoka kwa wachezaji wa kigeni. Sasa hivi ninavyozungumza, kocha Hemed Suleiman Morocco amepunguziwa majukumu kwa sababu kazi yake sasa hivi ni kuwaambia tu wachezaji, kuwaongezea tu morali, motisha, bana tucheze, tupambane. Lakini wachezaji wanakuja tayari wana fighting spirit, wana kitu inaitwa mobility, lakini pia wana kitu inaitwa endurance kwa maana uvumilivu, lakini pia wachezaji wana composure kwa maana utulivu wa kufunga pia magoli. So kwangu naweza nikasema timu yetu imeimprove kwa kiwango kikubwa, na ndio maana unaona tumeongoza kundi. Kuna watu wanasema kundi letu lilikuwa jepesi sana, lakini mimi naweza nikawakataa pia kwa sababu Burkina Faso miaka ya nyuma alikuwa anatusumbua sana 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 sana, lakini pia Madagascar, angalia kwenye AFCON namna ambavyo Madagascar tu ile AFCON iliyopita ilifanyika pale Ivory Coast, namna ambavyo Madagascar walikuwa wa moto sana, lakini ile ilikuwa ni timu ambayo inasheheni pia wachezaji wengi kutoka nje, tofauti na hii. Hii sasa hivi ni CHAN inashirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa hiyo Madagascar pia wachezaji wao wengi wanatoka kwenye academy, ni timu bora sana. Lakini pia angalia Mauritania. Mauritania pia ina timu bora sana. Lakini pia timu ambayo pengine ulikuwa unaweza kusema labda tunaweza tukashindana nayo au tukawa kwenye uzani mmoja ni wale Jamhuri ya Afrika ya Kati. Lakini ukiangalia Madagascar, Mauritania, Burkina Faso ni timu nzuri wa moto. Kwa hiyo tumejitahidi na tumeimprove, lakini leo kocha anapaswa ahakikishe hii mechi anaimaliza mapema, kwa sababu ukiwapa muda wale wa Morocco, wale sio watu wazuri wale.
Sawa sawa bwana David Pasco, ungekuwa wewe ndio moja, ungekuwa kwa mfano wewe ni Juma Mgunda, unamshauri Hemed Suleiman Morocco leo dhidi ya timu ya Morocco, maana leo ni Morocco dhidi ya Morocco, yaani Morocco kocha wetu wa timu ya taifa dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Ungekuwa wewe ni Juma Mgunda pale ama Jamhuri Kihwelo Julio, unamshauri Morocco, ungemshauri aanze na kikosi gani? Nitajie kikosi ambacho ungependa waanze nacho leo ambacho kinaweza kuwamaliza Morocco mapema tu na tukatinga nusu finali.
Oh, bwana we. Ningekuwa mimi leo ndo Hemedi Suleiman Morocco, natamani leo kwenye kikosi chake aanze na Yakubu Suleiman, goalkeeper ambaye ndo ana takwimu bora mpaka sasa kwenye michuano hii ya CHAN. Hakuna goalkeeper yoyote anayemfikia, sio Algeria, sio Nigeria, sio Morocco, sio Uganda, sio Kenya. Ana clean sheet 3 katika mechi 4 alizocheza, ana saves 90%, passing accuracy, ana kila kitu. Yakubu Suleiman anaanza. Fullback ya kulia Shomari Kapombe, fullback ya kushoto natamani aanze na Mohamed Hussein Tshabalala, ni mzoefu. Mabeki wa kati Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Nixon Job wakae pale. Pale katika eneo la viungo, kiungo mkabaji natamani aanze mzee wa kukata kata Yusuf Kagoma. Nimemwongezea Almando, Yusuf Almando Kagoma, yeye atacheza na Mudathiri ya haya bas leo. Right wing natamani leo Idi Suleiman Nado azime, kwa sababu Nado ni zaidi ya Messi saizi kwa upande wa bongo bongo, Messi fulani wa bongo. Halafu namba 11, kwa sababu 7 na 11. 11 natamani leo hii acheze Suleiman Sopu, Abdul Suleiman Sopu. Halafu namba 10. Namba 10 ni Faila Sufi Faisal Salum Feitoto. Namba 9 ni Clementinho Mzize, alafu nje Nasoro Saadun atakuwa anapasha pasha pale.
Bwana, hicho ni kikosi cha Friji Bovu kuelekea mchezo leo wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco. Mechi ni saa 2 kamili usiku. Bwana, mashabiki wa Kenya wao wanasema bado watawaonesha Tanzania kwamba wao ndio namba moja kwa kupenda soka. Wanasema watafika kwa wingi na watashangilia mwanzo mwisho, na pia Watanzania ni muhimu na wenyewe pia wakashangilia sana siku ya leo kuhakikisha kwamba, unajua changamoto yetu sisi ni moja. Ndio tutaenda uwanjani, lakini nafikiri tulienda mechi ya ufunguzi tulikuwa wote pale, sio? Unaona mashabiki wanashangilia matukio, wanasema Kapombe akimpiga mtu chenga wanasema aah! Lakini tukiwa tunashambulia wanakaa kimya. Kwa hiyo kuna haja ya sisi mashabiki kubadilika, si ndivyo?
Kabisa, umeongea kitu kizuri kwa sababu tumezidiwa na Kenya. Angalia katika uwanja ule wa Kasarani, uwanja ule wa Nyayo, namna ambavyo watu wanashangilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tena wa Kenya wakiwa wanashambuliwa, wao ndo wanashangilia kweli kweli, wanazomea ili msipate nguvu ya kuwashambulia. Lakini sisi kwetu matukio tu, mtu kapigwa tobo ndo wanasema wanakaanga chipsi. Shwa, mtu akipigwa kidari au kanzu ndo anakaanga chipsi. Leo natamani mashabiki mwanzo mwisho, na tungekuwa na style yetu ya ushangiliaji. Unajua hawa maafisa habari kweli wanaenda kuhamasisha watu waende uwanjani, lakini tungekuwa tunatengeneza pia style ya kushangilia. Kama ni muda wa kuinama hivi tunanyanyuka. Alafu huko tunapiga makelele yetu. Tunainama, tunanyanyuka. Ile style ya kupiga makofi matatu. Pa pa pa. Lakini sisi ndugu yangu tukifika pale, kwanza tumekaa tunaanza kutazamana. Huyu ametoka Muleba, huyu kutoka Kagera. Ndugu yangu naomba namba yako ya Simba. Ukienda Muleba tutawasiliana. Tukifika pale shughuli ni moja tu.
Kushangilia mwanzo mwisho.
Sawa sawa, hebu tuone vile itakavyokuwa leo Benjamin Mkapa. Na tunatamani mashabiki, kwa sababu sisi tuko hapa Karagwe, tutaangalia mechi hiyo kwenye bomba, si ndio bana?
Tutapata muda.
Yes, tume akimaliza tutatazama. Bwana, mechi ni saa 2 kamili usiku wa leo. Hebu tuone itakuwa vipi. Tuangalie taarifa zingine za kimichezo, lakini tunaitakia kila heri timu ya taifa ipate matokeo siku ya leo dhidi ya Morocco. Twende ya nusu finali. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza tunaingia nusu finali toka kuumbwa kwa dunia hii. Haijawahi kutokea. So Uganda, Kenya na Tanzania, timu zote ambazo wana host ya hii michuano wametinga hatua robo finali.